DFM Digital Rockstar DJ Moz, Instagram ni kupitia Dodoma FM Radio, Facebook at Dodoma FM Radio, lakini pia YouTube kupitia Dodoma TV. Make sure una subscribe, alafu unaweka notification on, lakini pia usahau kwa kutazama Dodoma TV kupitia Star Times channel namba 113. Sasa DFM Updates leo, nataka nikupe review ya kitu ambacho kinaendelea sana sana upande wa mtandaoni. Sasa weekend hii kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana ni pamojana interview ya mwanangu Kanye ambayo alifanya na Drink Champs weekend hii hapa. Sasa kwa hiyo nikaona nifanye review ya baadhi ya vitu ambavyo vimeongelewa kwenye interview, kwa sababu interview ni kama masaa mawili, kwa hiyo I'm sure wengi mtakuwa labda hamjapata muda wa kuicheck vizuri, lakini mimi nitafanya short summary kuhusiana na the interview ambavyo vilikuwa na nini na kipi ambacho kilizungumziwa sana sana, au sio? Yeah. Kwa hiyo sasa mojawapo ya kitu ambacho kiliongelewa ilikuwa ni pamojana swali la kama yuko tayari kufanya versuz challenge na Jay Z au Drake. Sasa yeye anasema kwamba yupo tayari, lakini inabidi wawe zaidi ya wanne, yani kwamba kwenye versuz challenge ya kwake waje watu kama wanne hivi, yeye akiwa mmoja. Lakini akasema hawezi kushindana na Jay Z kwa sababu Jay Z ni bosi wake. Kwa hiyo issue iko hivi.
Step into that ring. Oh, absolutely. But I would need about like 4 people to go against me at one time.
You know, we know what the people are going to say. There's only 2 people really out there.
It'd be Drake, right?
And Hov, that's probably it.
Yeah, that's yeah.
Oh, I didn't think about that one.
Yeah.
I like that.
You would go against Jay?
Yeah. Nah, because that's my boss. I would never go against Jay.
I like that answer. But what you saying, when you and Drake together, who's winning that?
Yeah. I'm winning every situation. That's why it's like
Lakini pia walimuuliza kuhusiana na beef na Drake, na akasema kwamba Drake yeye sio mtu wa kuandika diss track, yani kwamba ukimdiss yeye hakuandiki diss track ya headshot, yani kwamba ya moja kwa moja, lakini ambacho anakifanya yeye anatafuta kwanza nyumba karibu na wewe atakuwa anaishi, alafu atamtext kila mwanamke ambaye yuko kwenye familia yako na familia ya rafiki zako, si unajua tena Certified Lover Boy kama kawa.
Drake don't do a diss, like an outright diss song where it's a headshot. He's going to set it up like war. He going to do stuff like live 5 blocks down the street from you. He going to go and DM every single girl in your family, every single girl around your family, everybody, all your girls, da, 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 da. He's going to say, so this is professional.
Really?
Sasa kuna kipindi Drake alishasema amewahi kuwa kwenye mahusiano na Kim Kardashian. Sasa Kanye akaulizwa na akasema kwamba alimuuliza Kim na Kim alisema kwamba huyu jamaa ni miayusho na haijawahi tokea.
Where Drake is like, I never Kim. But I was like, but you acted like you did. You got bars that's like hidden hills, give your wife the chills. You doing all kind of, it's like somebody throwing a marble and hiding their hand or something like that. It's like you, all that's disrespectful.
You all actually had this conversation?
Oh, we had this conversation. And this is all, and to the point where Kim be like, I don't listen to this no more. This acting like he But what about all the, did you ever DM her? Did you ever, you know what I'm saying? Everything else around it.
Lakini pia walimuuliza kuhusiana na kuachana kwake na Kim Kardashian na akasema kwamba hawajaachana, manake hajawahi kuona karatasi za divorce, lakini watu wanaitengeneza ili wapewe attention.
They SNL making my wife say I divorced him on TV because they just wanted to get that bar off, and I ain't never even seen the papers. We not even divorced. That ain't no joke to me. My kids want their parents to stay together.
What real shit.
I want us to be together.
Sasa kingine ilikuwa ni kuhusu issue ya Big Sean, na hii sasa ndo kubwa sana, Big Sean na John Legend. Na kitu ambacho amekisema ni kwamba kati ya makosa aliyoyafanya ni kuwasign hao watu hao kwenye label ya Good Music, na amebadilisha maisha yao na familia yao, lakini at the end wamekuja kumgeuka.
When I die, on my tombstone, it's going to say, I deserve to be here because I signed Big Sean. The worst thing I've ever done was sign Big Sean.
Take a shot.
Man, I know this man mama, bro. You know what I'm saying? I've changed this man's family, and both John Legend and Big Sean, when I ran for office, got used quick by the Democrats to come at their boy that actually changed their life.
Kwa hiyo issue hapo ni kwamba anasema kipindi ambacho Kanye alikuwa anagombea ile urais na nini, lakini wao hawakumsupport. Kwa hiyo hicho kitu anasema kwamba ni kama wamemsaliti, so unaona? Yeah. Lakini Big Sean leo asubuhi ametweet na kusema kwamba anasubiri kwa hamu kwenda kwenye Drink Champs wiki hii hapa. Na Sean pia amesema anamdai zaidi ya dola milioni 6 na kwamba yeye anachokiamini kwamba kumsupport mtu ni uamuzi wa mtu, sio kwamba kisa boss wako ufanye ambacho anakitaka. Lakini pia na hiyo ilitokea baada ya mmoja ya alivyopost kwamba anataka kwenda kwenye Drink Champs, kwenye thread ile Twitter, kuna mtu mmoja akasema kwamba Kanye, I mean, Big Sean anamdai Kanye milioni 3 kutoka kwenye master zake, lakini Big Sean yeye akasema kwamba sio milioni 3, ni milioni 6.
Kwa hiyo lakini imefutwa hiyo tweet, kwa hiyo watu walichukua hiyo kama ilivyo. Yeah. Kwa hiyo sasa Rockstar DJ Mo Instagram kama The Rockstar DJ Mo, like make sure unatufollow Dodoma FM Radio on Facebook, Twitter, Instagram kama Dodoma FM Radio. Lakini pia usisahau kuangalia Dodoma TV kupitia channel ya 113 Star Times, and pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni @DodomaTV. Lakini kwa sasa Mnyamwezi napiga nukta, alafu chora kama kawa. Turn up.